Kwa nini mnauziwa?
Umepewa bure tu ni bure.
Huyu mama tumeomba kuahirisha operation, nenda kapime tena, uje na ushuhuda. Nimekuuzia maombi, nimekuuzia upako. Kuna mtu anajua bei ya upako? Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ndio maana siuzi. Usinichukie kwa sababu na mawe ya upako ndani. Haya, toe. Kama tukiwa watumishi wa Mungu hatuwezi kusema ukweli, hakuna faida ya mimi kukaa hapa kama mtumishi wa Mungu. Na sikupanga, haiko kwenye notes. Imekuja tu. Yumkini kuna watu mnahitaji kuponywa. Kanisa limejaribiwa, imefikia hatua mtumishi mmoja akamwambia mtu, nataka ufunge siku 3, uende hotelini mahali pa utulivu, siku ya 3 nitakuja nikutakase ili upate mume. Dada watu wakafunga siku 3, siku ya 3 mtumishi kaibukia, akamlala, akamwambia nikulale nikutakase, na takasa sasa, baada ya hapo utapata mume. Kweli haya yote yanatokea kwa sababu tunaweka imani kwa watu. Mtu asiniambie anamwamini Mungu kupitia hayo mafuta, kupitia hiyo chumvi. Yesu, jina la Yesu tumepewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Halihitaji visaidizi. Kwa nini uibiwe? Kwa nini upotee? Jamani, si kila aniitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu. Wengine Bwana wana visaidizi, ndio maana hawatumii kanuni za kiroho. Neno wanalijua. Kwani mimi nikikengeuka leo hapa nikaanza kutumia yale makorokoro, neno sinalijua, nitashindwa kuhubiri? Naweza kuhubiri, lakini nyuma nina vitu vya siri, wote wajuaje?
Hawezi.
Nipime kwa neno la Mungu.
Amen.
Hata mimi mahubiri yangu yapime kwenye neno la Mungu. Ukikuta ambayo hayafanani na neno la Mungu acha. Lakini nina uhakika na Mungu aliyenituma, nina uhakika na Mungu aliyeniita. Na ndio maana wengine hamjai Roho Mtakatifu. Yesu aliwaambia hivi, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa mataifa, alafu wauzie maji, mkiwafanya kuwa wanafunzi. Niko hapa kukufanya uwe mwanafunzi. Mwanafunzi maana yake nikufundishe ufanye kama mimi, na mimi najifunza kwa Yesu, natoa kwa Yesu na kufundisha wewe, na wewe utafundisha watoto wako, na wewe utafundisha watu wengine. Ndugu zangu, hamjasikia kama majini yanaua watu chooni? Yanatokea. Haya, sabuni ya upako umeacha chumbani, umeenda chooni kwa starehe zako, linakutokea pepo. Sabuni ya upako hauna, chumvi ya upako hujabeba, mafuta ya kukanyaga hayapo, unalikemeaje lile pepo? Na kufundisha kuwa na mamlaka ya kudili na shetani mahali popote unapokuwa. Bila visaidizi. Jina la Yesu tumepewa watu kuokolewa kwalo. Biblia inaniambia kwa maana hakuna jina lingine waliopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu mapepo yatatoka. Kwa jina la Yesu viwete watatembea. Kwa jina la Yesu wasiosikia watasikia. Kwa jina la Yesu.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo.